Guys, huu mkasa bwana ni wa moto kweli kweli. Unaambiwa alikuja kama muuza chai, kumbe ni bilionea. Yaani hii ni billions of love. Eh? Yaani ni mabilioni ya upendo. Au ulisikia wapi hiyo? Mkasa na binti mmoja bwana ambaye alikuwa ni muuza vibites tu kama sambusa, chapati, vikeki keki, unaona? Ya, kondo hivyo. Binti huyo anakwambia, njoni niwaambie kitu jamani. Mnazifahamu chapati? Sambusa je? Nani hazijui half keki? Wote mnazijua. Sikilizeni. Ni hivi, mwenenu kupitia hizo bites nilijikuta penzini na bilionea ambaye alikuwa na billions of love upon me. Alikuja kama muuza chai pale kazini kwangu. Kumbe kuna mengi aliyaficha nisiyajue. Alikuwa anatafuta viwango vyake, yani zile standards zake ambazo alikuwa anazitaka kwangu. Nilikuwa nauza hizo bites bila chai, ila yeye akaona wacha aje na chupa zake ili awe karibu na mimi auteke moyo wangu. Naamini nawaambia alifanikiwa Hansi. Unaweza kuhisi hii ni movie, ila amini nawaambia ni ukweli mtupu. Ah, my friend Hansi, I'm really mad over you man. Najua unalijua hilo. Ngoja niwaulize kitu kwanza ndugu zanguni. Nani mwingine amewahi kufanyiwa muujiza na Mungu kwenye masuala ya mapenzi? Yaani ulipigika huko we kwa Wayahudi ukabakia hoi nyanga nyanga na hutamanike, halafu Bwana Mungu akaja kukushukia ukajiona we, yani wewe ndo last born wake. Basi kama upo sema arere. Basi huyo ndo mimi sasa. Baada ya kufanya kazi kwenye shule nyingi sana za watu binafsi na kukonda, nikabakia kama mbu. Ah, bwana we, nikaona isiwe tabu. Cha kufia nini mie? Yaani wahi nife kisa shule za wenye nazo. Natumika kuliko malipo yangu. Nisome kwa shida, nije kutumika kwa shida, we kuweza. Nikasema nitafanya kitu changu mwenyewe cha kuniingizia pesa yangu mimi kama mimi. Basi nilikuwa nimejikusanyia kamtaji kangu kama cha 170,000, nikatafuta kijisehemu huko barabarani, nikaanza kuuza bites. Si mnazijua bites eh? Jamani, yani ilikuwa hivi, usiku napika mandazi, sambusa, chapati na half keki. Asubuhi nawaisha hapo barabarani kwenye kabati langu ambalo nililikodi kwa uza chipsi. So kila siku nikawa nalipia 3,000. Basi nakaa zangu kwenye kastuli naanza kuuza. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Najua kupika ise. Mamangu alikuwa mama ntilie, kwa hiyo kwangu masuala ya kupika ni kama kumsukuma mlevi tu, anaanguka pwa. Nilikuja kunotice kitu fulani hivi. Kuna gari moja mara nyingi sana asubuhi lilikuwa linasimama pale kazini kwangu upande wa pili wa barabara. Lile gari linakaa kama dakika 2, then anashuka kijana mmoja mweusi kavalia suti kali nyeusi, yuko very smart. Anakuja ananunua sambusa na chapati zote ambazo nimezipika. Imagine. Oya, furaha yake mnaijua. Nilikuwa narukaruka vibaya mno. Alafu yule kaka akawa ananiambia keep change. Oya, Bible la kuambiwa keep change. Nalijua kweli nye. Akitoa minoti hata kama ibakia 8,000 ananiambia keep change. Oya, sasa hapo mtaji umeongezeka haujaongezeka? Basi nikawa nasema Mungu ameniona maskini mkubwa mimi. Mimi tena nikaongeza kiwango cha unga, nikawa nazidisha chapati na sambusa. Zinakuwa nyingi vibaya mno. Maana najua yule mkaka akija atanunua zote atakazozikuta.
Haipiti siku ile gari inakuja inasimama kama kawaida. Mteja wangu anakuja kununua mzigo wake, huyo anaondoka. Basi zilipita wiki mbili, nikawa nimeshazoea kumuuzia yule mkaka bites zangu. Basi siku hiyo alivyonunua nikasema leo napika sambusa kilo 10 na chapati kilo 10, alafu bites nyingine napika kilo 3 3. Hoyae, nikapika nikajaza madeli na vitu vikajaa, niko hoi bin tabani. Nimechoka, nimechaka vibaya mno. Nikalala kama mbuzi, yani uchovu mwili mzima. Asubuhi na mapema niliwaisha mzigo pale site. Nikakaa juani kumsubiri mteja wa faida aje aniambie keep change. Guess what? Alikuja. Alikuja na wauliza. Mpaka saa 5 hakuna gari wala mkokoteni uliopaki pale. Yaani moyo ulikwenda mbio, nataka ukata roho. Mpaka saa 7 hakuna mtu. Nikaanza kulia. Hivi nyie mnakijua kilio cha uchungu nyie? Michapati yote hii, misambusa, tamuuzia nani mimi? Nilipagawa, nikaanza kuita watu, haisee nao hawaji kununua. Nikaona rundo la wanafunzi wa shule hao wanarudi makwao. Nikaambia nyewe watoto njooni hapa. Hao wakaja. Nikaambia mna shilingi ngapi hapo kwenye mifuko yenu? Wakaniambia 200 200 nauli ya kwenda nyumbani. Nikamwambia nunueni sambusa, nimeshusha bei kutoka 500 nitawauzia 200 200. Vikasema sawa, yani vikafurahi hivyo. Walikuwa 11 wakatoa hela zao aisee, nikawapa sambusa. Bora nipate 200 kuliko zikachacha, nikamwaga. Nikaona bado mzigo ni mwingi sana. Nikachukua ndoo, nikajaza mzigo humo sambusa na chapati. Nikafunga ofisi huyo kwa bodaboda kuwatembezea. Aisee, nilijuta siku ile. Nilijuta, nilitembea kama mamba. Bodaboda nao wanataka mpaka wakushika makalio ndo wanunue. Nitafanyaje sasa? Nikakubali kuiachia makalio yangu yakabinywa binywa we, yani vibaya mno. We dada, una kalio laini, alisema mmoja wa bodaboda. Sana, yani laini vibaya mno. Ukiyaona live ndo utazimia kabisa. Nilisema ile kauli ikawavutia wengi. Oyae, jarojaro za sambusa zilimwagika pale, walinunua vibaya mno. Huku wengi wao wakiomba namba yangu. Vipi, ni wanyime au? Ni wanyime ile misambusa indodee? Mimi nitaipeleka wapi? Yaani nilikubali kila kitu, cha msingi wanunue. Basi walikula nusu ndoo ya sambusa. Wengi mno niliwapa namba yangu ya simu, lakini nilijua tu nikifika nyumbani kila namba itakayonipigia na kula block. Basi nikaondoka bwana, huku na kule, pita kwenye foleni, zunguka mtaa kwa mtaa, mpaka vilabuni kwa walevi. Nilikwenda ili tu mzigo uishe, lakini wapi. Aisee, nilichoka vibaya mno. Nikakumbuka kule nyumbani mtaani kuna vitoto vingi sana. Nikaamua kurudi nyumbani tu, zikichacha sawa, nitakubali hasara, sina namna kabisa. Huyo mdogo mdogo hadi nyumbani nikafika, nikatoa mizigo yangu, nikaenda kuoga, nikaingia kulala. Wadogo zangu sasa wakisikia mzigo umerudi, we wanaweka sherehe, ni kuzitafuna tu hizo sambusa mpaka ziishe ndo watatulia. Niliingia room, nilijifunika kwa hasira, nililia balaa, maana nusu ya mtaji wote nimepata hasara. Watoto wote mtaa mzima wakajaa pale nyumbani kula sambusa za bure. Aisee, maana zina viungo ndani, zisingetoboa kufika kesho, yani zingechacha. Ila chapati niliziweka kwenye mifuko laini, nikazitia kwenye ndoo. Jamani, nilipitwa na usingizi mzito vibaya mno. Nililala ile saa 10 jioni. Nilikuja kushtuka asubuhi kumekucha kabisa yani. Hello, nilikurupuka mbio nikaenda kuchukua chapati nilikozificha, nikabeba mizigo yangu huyo site. Nilifika nikawasha mkaa na kuweka flampeni pale pale, nikaanza kupasha chapati zangu. Aisee, na leo naziuza 250 badala ya 500, yani fulu hasara. Nikachukua karatasi na maka pen nikaandika kabisa kibango kuwa chapati ni shilingi 250.
Wacha watu wamiminike kama mvua. Zilikuwa chapati za 13,000 hivi. Walinunua vibaya mno. Yaani ndani ya dakika 10 nikapata 6,000. Nikiwa naendelea kupasha pale macho chini kwenye flampeni, saa ngapi ile gari sije tena pale kupaki. Nilipata hasira vibaya mno baada ya kuiona. Nikikumbuka hasara niliyoipata kwenye sambusa na chapati, nilikuwa nimenuna vibaya mno. Sio kama siku zote ambazo huwa namchangamkia sana ule mkaka. Alinisalimia, habari madam. Nikamwambia salama. Akanambia nipatie mzigo kama kawaida. Nikamwambia leo hamna. Akanambia hukuandaa leo? Nikamwambia niliandaa jana michapati, misambusa kama yote. Hukuja kuchukua, ulitegemea mimi nalisha wakimbizi au? I say nilichukia vibaya sana. Akanambia sorry for that. Nilitoka kikazi kidogo but I'm back and I promise you sitakuangusha tena. Yaani ulisababisha mpaka bodaboda wakanishika makali yangu kisa wewe. Nilikuwa nimekasirika aisee. Niliendelea kupasha zangu michapati. Nisimtizame usoni, niko busy na wateja. Nikamwambia sogea huko, unanizibia wateja. Nilimwambia huku nikimfungia dogo mmoja hivi chapati zake. Alisogea na kurudi kwenye gari yake. Nilidhani ataondoka, ila alikaa kama dakika 2 hivi akarejea tena. Akanambia, tell me how much you lost yesterday. Yaani niambie ni kiasi gani ulipoteza hapo jana. Nikamwambia 120,000. Nikaropoka, uso mkavu kama mbuzi. Akanambia okay, I will fix it. Akatoa wallet yake akahesabu noti nyekundu kama zote hivi. Halo, nilitamani kumpa mate aendelee kuzihesabu. Guys, oyae, zilikuwa 20 zile noti nyekundu akanipatia. Akanambia sorry for everything, alisema, kisha huyo akaondoka. Jamani kaka, sikiliza. Yaani nilishindwa kujizuia. Akasimama akanitizama, uso wake ulionyesha kabisa hakupendezwa na nilichomfanyia mbele za watu. Nikamwambia asante mno, ubarikiwe sana jamani, nilisema nikimkimbilia mpaka alipo. The man is so kind. Yani guys. Akanambia don't worry, see you, usijali, tutaonana, alisema huyo, akaingia kwenye gari yake yenye vioo tinted akaondoka. Nilipata nguvu mpya, nguvu kubwa. Nimeshapata mihela mingi zaidi ambazo nilipoteza. Hello, nikamaliza kuuza zile chapati chap chap, zikanunuliwa kwa bei ya hasara. Nikasema kwa hii shughuli ya leo na jana isee, kesho sipiki, napumzika. Nikafunga virago vyangu nikaenda zangu nyumbani kulala. Nafika nyumbani tu nakutana na vurugu kama zote. Wamama wa vikoba wamemfuata mama yangu kumdai hela zao alizokopa hajawalipa. Wamemzingira, wanataka kuingia ndani kuchukua TV yetu ya chogo na makochi mabovu. Pisha mama na pisha, tupite tukapukutishe sebule lako. Haingii mtu hapa, mwenye nguvu asogeni mvunje taya arudi kwake bila fizi mdomoni, alisema mama yangu. Yani nilivunja mbavu. Mama ni mbabe vibaya mno, yani hata kama anadaiwa ni mbabe hatari. Yani mama yangu ni kibonge fulani hivi, halafu manguvu na ni jeuri vibaya mno. Hata kipindi tunaishi na baba, baba alikuwa anakula makofi vibaya sana. Sijui akilala wapi huko kwa mademu zake arudi asubuhi, mara sijui akifanya tukio gani. Hello, alikuwa anakula ngumi na mateke kutoka kwa mama mpaka anavimba. Siku baba akisumbua, mama alikuwa anamkalia tu. Baba ataomba msaada huko chumbani, yani ilikuwa anacheka hatari. Baba yangu akaona isiwe tabu cha kufia nini, akahamaga nyumba, akatoweka, sijui aliendaga wapi kuponya nafsi yake. Ni mwaka wa 14 sasa hatujaonana na baba. Alikimbia kichapo cha mama. Basi vile vimama vinapiga makelele tu kwa mbali, havisogei mlangoni. Maana mama amekaa kabisa katikati ya mlango, anamsubiri mwenye nguvu asogee pale amwage utumbo. Kwani mama wanakudai shilingi ngapi? Nikaona isiwe tabu, niliuliza. Akaniambia 60,000 ndio makelele yote hii mwanangu. Ka washamba kweli. Haya, shikeni hela yenu, sepeni hapa, nilisema kwa hasira. Vile vimama sasa vikaanza kuongea. Danga umlee mama yako, maana na madeni mpaka kwa pani. Bora una akili, haugawi kei yako bure. Mama kusikia vile alikwenda jikoni akaokota panga la kukatia kuni. Hilo panga limechongoka kama mshale. We, alivikimbiza vile vimama. Vile banana getini kama nyau, vikataka kuondoka na geti jamani. Basi bwana, nikabaki na 140,000. Nikasema hata kama kesho sipike, lazima tu niende rodi nikatafute cha kuniingizia pesa. Si mnaelewa jamani, sisi vitoto vya maskini akili mingi sana. Wazo likanijia hapo hapo, hapa nyumbani, yani hapa nyumbani kwetu kwa nyuma kuna mbaba hivi huwa analima mboga mboga, na watu wengi wa mama huwa wanawahi asubuhi sana kununua kwa bei ya jumla. Yani huyo mbaba ni muhuni vibaya mno. Akina mama wengi wameshashenyentwa vibaya mno kwenye geto lake. Yani wakienda hawana hela ya kununua mboga, mzee Mapumba yeye ni kuaigiza tu ndani, mishenyento kwenda mbele, yani utasikia tu pa pa pa. Basi nikainuka huyo nikaenda ili kumpa oda aniwekee mboga za 10,000. Akanambia, na unajua nini? Nikamwambia sijui kitu, nataka mboga, sikuja hapa kwa ajili ya kusikiliza huo ushenzi wako. Akanambia, na unakuwa kama inabana bwana. Nikamwambia wewe ulidhani imelegea au wewe kizee kimalaya kikubwa wewe? Aha, na wewe kwani ukinipa nitaondoka nayo bwana? Sina kibonyeza tu alafu nakuachia. Nyie hiki kibabu ka. Nikamwambia koma kizee, nataka unimwagie mipovu yako hiyo. Akanambia sio povu, na huku ndani nikimwaga na mwaga vitu adhimu ambavyo vijana wengi wa sasa hawana. Niamini mimi na. Nikamwambia mboga utaniuzia uniondoke zangu. Nikanambia nikubalie basi na wangu mrembo. Nikaona hiki kibabu kinaniletea miayusho. Huyo nikaanza kuondoka zangu kukiacha. Kaniambia na njoo mama nipe hela. Kesho asubuhi utakuta tayari nimekuwekea. Nilikitizama kile kibabu, yani vibaya mno. Ah, mtoto mkali wewe. Siku nikukamata utaisoma namba. Nilikiangalia kile kibabu. Jamani, yani ukikiangalia hakina meno matatu ya hapa mbele. Yani mpaka unatamani kutapika. Basi nikamlipa kabisa pesa yake. Yeye kazi yake ni kuwahi asubuhi kunichumia mboga na kuniwekea nizipitie, nikauze, huyo nikaondoka zangu. Basi nilifika nyumbani nikatulia kwanza kumtafakari yule jamaa, ni mtu au jini? Katumwa kutoka kuzimu ama? Usiku nao huo tukalala zetu. Kama kawaida, kitoto cha masikini mbwa mimi silalagi masaa zaidi ya 4. Mimi mapema niko rodi kwenda kwa Mapumba. Asubuhi na mapema nikawahi kuchukua mzigo wangu. Nafika mlangoni nakutana na Mama Samsoni anatoka kwa mzee Mapumba huku macho yamemvimba vibaya mno. Hiki kibabu jamani, huyu kashaliwa huyu tena usiku kucha. Mama Samsoni sasa kwa aibu akanipita bila hata kunisalimia. Mara mzee Mapumba huyu hapa anatoka akiwa anafunga zipu yake vizuri. Hello, wanawake mna mioyo migumu sana. Kizee kinanuka harufu cha kibabu, lakini bado mijima mamijitu mizima inakwenda kuivulia nguo hicho kibabu. Nilikuta kashanichumia mboga kitambo, ameniwekea nje ya kichanja. Akaniambia mtoto mzuri. Nikamwambia koma wewe. Nilikijibu kile kibabu, nikachukua mzigo wangu huyo spidi 100 hadi saiti kule sokoni. Nikaweka zile mboga pale na kusubiri wateja. Kama kawaida, mteja wa faida Mwamba alifika na gari yake akaipaki. Alishuka akaja moja kwa moja, good morning. Nikamwambia morning, karibu.
huku nikitabasamu tu. Si nishajua lazima nipate hela za keep change. Akanambia alright. Alijibu huku akiwa serious sana, yani alikuwa hacheki kabisa. Akanambia niwekee mboga. Nikamwambia za shilingi ngapi? Akanambia zote shilingi ngapi? Nikamuuliza kwa mshangao, zote? Akanambia ndio. Nikamwambia 45,000. Nilitaja tu bila hata kupiga hesabu. Akatoa wekundu wa 5 akanipatia. Oya nyie, jamani, hivi huyu mkaka ni malaika ametokea mbinguni au? Nilimfungia mboga zake fasta nikampa. Akarudi kwenye gari huyo, akaondoka zake. Yaani ndo nafika hata robo saa sijamaliza, tayari mzigo ushaisha. Nikasema hivi leo sikubali, lazima nijue huyo malaika anatokea wapi. Ni mbingu gani anatokea huyo mtu wa peponi. Alipoondoa gari yake tu, mimi sasa na matege yangu nikaita bodaboda, ikaja chap, nikapanda huyo, nikaanza kumfuatilia nyuma yule jamaa. Huyu ni nani? Hata jina lake simjui. Na kwa nini ananifanyia favor namna hii? Maswali mengi kichwani bila majibu kamili. Anaitaka ama? Boda huyo anakula mafuta vibaya mno. Tukamfuata huko aendako. Aliendesha gari hadi huko katikati ya jiji kwenye majengo marefu sana ya kitajiri. Alipaki gari nje na mimi na bodaboda wangu tukasimama kule mbali kabisa ili asituone. Chapu yule jamaa akashuka kwenye gari na mizigo yake ya mboga, akashika sijui kisimu chake akakibonyeza, geti likafunguka. Akaingia ndani. Bahati nzuri akaacha geti wazi. Baada ya kuona geti liko wazi, mimi sasa kwenda kuchungulia anakwenda kulisha mbwa ule mzigo au hivi? Msikilizaji, mbwa wanakulaga mboga tena za majani au ni mimi tu ndo sina akili timamu kichwani, ama kuna nati moja imelegea huko kichwani kwangu? Mie kuchungulia tu nikaona kuna wadada watatu wakaja kumpokea ule mfuko wake, then wakaongea vitu ambavyo nilikuwa sivisikii kabisa. Nikaona ule mkaka huyo anakuja sasa nje alikuacha gari yake. Aisee, nilikimbia kidogo nivunje mguu kwenda kule aliko bodaboda wangu. Chapu nikapanda, maana tulikuwa sehemu ya uwanja na barabara ilikuwa ndefu sana, kwa hiyo hamna pa kujificha. We, yule mkaka ashawasha gari huku anakuwa anakuja uelekeo wetu pale pale tulipo kuna njia. Oya, nilimvamia yule boda nikamvua sweta lake faster. Akaniambia, dada vipi, unataka kunibaka au? Boda aliuliza huku akitetemeka. Leta nijifiche, nilisema nikimalizia kulitoa lile sweta lake kwenye kichwa cha boda boda. Sasa boda akawa hataki sweta lake litolewe kichwani mwake. Nikaingia humo humo tumboni kwake. Nilikuwa tumboni kwa dereva boda boda, huku sweta lilikuwa limefunika kichwa tu. Halafu boda yeye anahangaika kushusha ile lililoko kichwani. Yaani nimekaa kama nanyonya kwa boda boda. Guys, ila akili zangu. Na ndo wakati huo huo yule jamaa anatupita shwa bila kujali hawa vichaa wanafanya nini hapa. Nikachomoa kichwa tumboni kwake kwa boda boda, yani kule. Nikamwambia boda mfuatilie tujue anakoenda. Akaniambia, wewe sister, sikubebi tena. Yaani wewe utakuwa ni mchawi. Dereva boda boda alilalamika vibaya mno. Twende huko na wewe, mimi sio mchawi. Nilikuwa najilinda tu. Fasta boda akaongeza spidi ili asilipoteze gari. Yule jamaa akaendesha mpaka huko mjini zaidi. Sasa cha kushangaza, si akaingia sehemu moja imeandikwa hospital, yani hospitali. Anaumwa au? Nikajiuliza. Paki hapo tuone inakuwaje. Nilimwambia boda. Akaniambia sister, hela inaongezeka hapa ujue. Hii ni ruti ya pili. Tusije kupigana makofi muda wa kulipana hela yangu, alisema yule boda boda. Umeniona mimi maskini sana kwamba siwezi kukulipa au? Acha wenge wewe, mtoto wa kiume. Nikajifanya nimechachuka. Akanambia haya, ngoja tuendelee, kichapo kikianza utaimba haleluya. Yule jamaa kwenye gari akashuka akaingia ndani kwa hospitali.
Na mimi nikashuka nikamfuata kwa nyuma, utasema nina mtu wangu humo ndani, na kwenda kumuona. Basi bwana, nikaingia kumfuata anakoenda. Hata sijui niliwaza nini mimi kufuatilia yule jamaa. Nikaona anaingia chumba kimoja hivi kimeandikwa VIP. Si mnajua maana ya VIP, yani very important person. Nikanyata hadi kwenye dirisha la hicho chumba kwa nyuma, nikaanza kuchungulia kama mwizi. Yule jamaa akafika akakaa. Basi sasa huko ndani hello, kuna sofa kali vibaya mno. Ni zile room za mambele ambazo mtu mwenye mihela ndo analazwa humo. Ni mle kwenye vitanda vya remote na umeme. Sasa mimi na wewe akina Kajamba nani tunalazwaga wapi? Kitandani alikuwepo mtu mwingine kalala, sikujua alikuwa ni nani. Nikatega masikio yangu makubwa kusikiliza wanaongea nini. I'm back bossy, alisema yule jamaa. Oh, fine, how was your day? Yaani siku yako imeendaje? Ile sauti kutoka kitandani ilikuwa ya moto. Hoya, sauti ya kiume imejaa vibaya mno. Yaani yule aliyelala kitandani anaongea huku anaunguruma kama simba. Yaani mpaka kichupi changu kikaanza kuloa. Hata mtu sijamuona. Was fine bosi, unaendeleaje? Alijibu yule jamaa. I'm okay. Mnajua nini? Hata mimi sielewi kilitokea nini pale, akili ikaanza kuchemka bila kutarajia. Hope kila kitu kinaenda sawa ofisini, alijibu yule alikuwa kitandani kalala. Exactly bosi, na leo utapata vegetables as you requested. Yaani utapata zile mboga za majani ambazo uliagiza, alijibu yule jamaa. Sasa sikuwa nawaona, nilikuwa nasikia tu sauti. Ndo nikajua kumbe huyu kaka alichukua zile mboga za majani kwa ajili ya bosi wake. Oya. Akajibu, and I miss eating those sambusa. How can I get it? Yaani nimemiss kula sambusa, naweza kuzipataje? Yule kitandani akauliza tena. Nyie, ndo nikajua huyu jamaa kumbe ananunuaga sambusa mingi vile bosi wake anapenda kutafuna. Aha. Akajibu, leo hakuandaa bosi, but I promise you kesho utazipata, alijibu jamaa. Okay, don't worry, just do it, alisema yule bosi wake kitandani. We dada, ni mwizi au unataka kuibia wagonjwa? Nikafumwa na mkaka mmoja pale hospitali, alikuwa na nguo za maafande, atakuwa ni mlinzi wa pale. Nikamwambia hapana kaka, samahani. Nini unachungulia hapo? Unachora ramani ya kuiba vitu vya mgonjwa eh? Tena unachungulia VIP? Wewe utakuwa kaizi. Wewe ngoja nipige simu usalama. Nikamwambia hapana kakaangu, nilipotea chumba cha mgonjwa wangu. Mgonjwa wako yupo chumba namba ngapi? Nikamwambia namba 12 kaka. Nikadanganya tu. Akaniambia njoo nikupeleke chumba hicho tuone kama kweli kuna mgonjwa hapa. Kaka, yani ni hivi, mgonjwa hayupo, nimechelewa kuja. Kumbe kasharuhusiwa kuondoka. Akanambia hebu njoo huku kenge wewe. Umesema mgonjwa wako alikuwa anaitwa nani? Tuhakiki kama ni kweli kwa jicho la tatu na kuona kama mwizi kenge wewe. Wakati yule mkaka afande akitangulia mbele huku akisubiri nimfuate kwa nyuma. Oya mimi yani mbio mpaka nje. Yule afande kugeuka akaona kichogo changu kikiishia tu getini. Embu we dada, njoo hapa, rudi hapa. Useme ulikuwa unataka kuiba nini? Mwizi mkubwa wewe. Nishadandia boda tayari mpaka sketi imechanika. Boda yule spidi 3000. Tukatokomea kusikojulikana. Chap boda akaniendesha mpaka kazini kwangu. Nikafika nikakusanya mazaga yangu. Huyo nikapanda boda ile ile mpaka nyumbani. Nilifika nikatoa mizigo yangu chini kwenye malipo sasa ikawa kasheshe. Nikamuuliza kaka shilingi ngapi? Akanambia 35. Hii kaka, hela yote hiyo kwa safari gani? Yule boda hakutaka kabisa kubishana na mimi. Nikamwona anashuka kwenye pikipiki akapaki huku ameniletea mimacho anakuja kwa spidi aje kuniosha makofi. Nikamwambia sawa kaka, nalipa.
Nalipa kakaangu, nilisema kwa uoga wa hali ya juu. Faster, alizungumza huku kavaa sura ya mbuzi. Nikafungua kapochi kangu nikatoa 35 nikampatia. Kaambia pumbavu wewe. Karejea matusi. Huyo akawasha chuma yake akaondoka. Nikamwambia mpumbavu mjomba wako. Nilijibu huku bodaboda ashapotea kabisa machoni mwangu. Mlitaka nijibu akiwa pale pale ili anipasue. Jamani, akili sina kabisa. Yaani safari sio kuwa na lazima ndo nimetumia pesa yote hii. Nililia sana mpaka nikagaragara chini kama kambale. Sijaona faida yote ile. Pesa imeniuma vibaya mno. Basi nilifuata unga dukani, nikaanza kuandaa bites zangu kama kawaida. Nilipika mpaka saa 6 usiku ndo namaliza. Oya wanangu, maisha ni magumu vibaya mno. Ukibweteka bila kufanya kazi, I say, na kuhakikishia utakula kiapo. Nawaambia. Basi baada ya kumaliza nilikwenda kulala. Kulikucha mapema sana. Nilikusanya deli zangu ambazo zilikuwa zimejaa bites. Huyo saiti kwangu. Nilifanya usafi pale, nikapanga kabati langu, nikaweka mzigo wangu, nikakaa kusubiri miujiza yule jamaa wa gari aje anunue vyote kama ilivyo kawaida. Sasa ile nimekaa tu na shangaa shangaa, mara mbele yangu nikaona kitu ambacho siamini macho yangu. Habari yako dada? Ni mkaka very handsome, yani pure chocolate color, ni tall, body nzuri ya kiume, sauti nzito. Ajabu sasa, alikuwa kabeba chupa tatu kubwa na ndoo ndogo yenye vikombe ndani yake. Bila shaka anauza chai huyo. Lakini nikapata kukumbuka hii sauti ni kama, lakini hapana, nitakuwa nimechanganyikiwa tu. Salama, karibu, nilimkaribisha. Kanambia asante sana dada, naomba unisaidie kitu kimoja kama hutojali. Sawa, kitu gani? Nikamuuliza. Mkaka handsome namna hii na machupa ya chai wapi na wapi jamani? Kanambia naomba niwe nauza hapa chai yangu kwa sababu nimeona wewe hauna chai, basi itakuwa kombi nzuri sana. Mimi nauza chai, wewe unauza vitafuno. Nilimtizama kwanza yule kijana, ana macho fulani hivi, hoya, ni hatari. Msafi, ananukia manukato safi. Uso wa kipole uliojaa tabasamu bila hata kuonesha meno yake. Ah, amebarikiwa. Hata ungekuwa ni wewe, ungeanzaje kumkatalia mkaka kama huyo? Unakataaje kufanya naye kazi? Kwa mfano yani. Nikamwambia sawa, karibu, lakini kuna kodi hapa nalipia kwa mwenye hii frame. So unaona nimeweka mbele ya frame yake. Akanambia don't worry, I just titling things. Akanambia usijali, najaribu tu kuweka vitu vizuri, nitalipia pia, alisema. Sasa mimi nikabaki na shangaa, hiki Kiingereza na wauza chai wapi na wapi. Anyways, mimi mwenyewe ni degree holder, lakini nauza vitafunwa. Okay, welcome, nilimwambia. Nikamkaribisha vizuri sana pale na kiti nikampatia kakaa. Basi bwana, nikamsaidia kupanga chupa zake juu ya meza na vikombe. Guys, usimdharau usiyemjua hata mara moja. Hivi mnanielewa eh? Alipokaa nilimwona akianza kusinzia, mara akashtuka na kuingiza mkono mfukoni, akatoa dawa. Unaumwa? Nilimuuliza. Kanambia ya, but sio sana. Nikamwambia but ungepumzika nyumbani tu mpaka uwe sawa kabisa, si vizuri kutembea juani ukiwa mgonjwa. Nilimhurumia sana kwa namna moja. Kanambia maisha ya dadangu, nikilala home ujue ndo ukoo wangu mzima umelala njaa. Da, ile kauli iliniumiza sana. Ukicheki hata mimi ni kama yeye tu, familia inanitegemea. Basi alikunywa dawa zake akatulia. Nilikuwa namuonea huruma sana yule mkaka jamani. Muda huo huo wateja wakaja watatu, mimi sasa busy kuuza sambusa zangu. Na umeanza kuuza chai pia? Mmoja wa wateja wangu akaniuliza. Ndio jamani, karibuni mabosi zangu, hapa ni kila kitu unakipata. Hebu nipe chai na chapati 4 na sambusa 3. Kuna huyu mteja wangu ni fundi gereji, Anakula kama fuko. Yaani yeye anakula kama ametoka jela. Aliagiza hiyo menyu. Sikumshangaa maana namjua vizuri sana. Basi nikampatia alivyotaka huyo, akaondoka zake. Wengine wakafunga bites zao wakaenda. Sasa ile nageuka kumpatia huyo mkaka pesa yake ya chai, nakuta ashasinzia kwenye kiti siku mingi sana. Anaumwa maskini jamani. Maisha tu ndio yanamfanya ateseke hivi. Moyo wangu uliniuma mno. Nilimtizama tu nikamwacha alale. Sikutaka kumsumbua kabisa. Pale alipolala palikuwa na jua, basi nikamchukulia mwamvuli wangu. Huwa natembea na mwamvuli, nikamfunikia kwa pembeni kidogo apate kivuli. Nikaa nimekaa namtizama yule mkaka vile Mungu amemuumba bila kukosea chochote kile. He's so cute man ever. Yaani ni mzuri sana jamani. Ni msafi vibaya mno. Kavaa zake casual lakini very classic. T-shirt nyeupe na jeans ya dark blue. Alafu chini kavalia slippers za wakaka zile nzuri. Wakaka, kuweni classic basi. Hata kama maisha ni magumu, oga. Nunua hata pia kaunyunyu kako kwa bei rahisi kabisa. Hata deodorant tu ya 5,000 inanukia vizuri. Hivyo yani. Basi nikiwa naendelea kutumbua macho yangu, dakika mbili nyingi, yule jamaa mteja wangu wa chapati na sambusa akaja. Alipofika tu, kabla hata hajanisalimia kama ilivyo rutini yake, "Vipi mwenzako anaumwa?" aliuliza akiwa ametoa macho sana. Nikamwambia ya, hayuko sawa. Twendeni hospitali tumpeleke huko. Nilimshuhudia yule jamaa akiwa ni kama amepaniki, kama sio kuchanganyikiwa. Mpaka nikashangaa. Ngojeni kwanza, mbona sielewi? Amechanganyikiwa namna hii? Kwani huyu muuza chai ni nani yake? Kumbe kuna watu wakarimu namna hii. Kuna kitu sijaelewa hapa. Ngoja tuone. Kaka, twende hospitali, alisema yule jamaa akimwamsha yule mkaka wa chai. No, niko sawa, usijali bro. Nashukuru sana. Let's go bro. Hauko sawa kabisa. Unatakiwa kupata matibabu zaidi na utulivu. No, I'll be okay. Don't worry. Niko kutafuta riziki in case of anything. Dadangu hapa yupo atanisaidia, alisema yule Mr. Chai. Basi nilimwona yule jamaa akiwa kapoa sana. Yaani alikuwa na munkari wa hali ya juu kwa kumsaidia Mr. Chai, utasema ni ndugu yake. Da, jamaa aliondoka akiwa kainamisha kichwa chini. Mara anageuka huku tuliko anaangalia uso wake ukiwa na huzuni mno. Aisee, sikuelewa kabisa ile picha inayochorwa pale. Bosi, leo uchukue mzigo? Ilibidi nimuulize yule jamaa sasa, maana anaondokaje na hajaniambia keep change. Alirudi hadi nilipo, akaniambia sorry, I forgot. Yaani samahani, nilisahau. Akaomba nimfungie sambusa zote, nikafunga. Akatoa wekundu 7 akanipatia. Leo hata hakuuliza shilingi ngapi. Alikuwa na huzuni sana. Basi akaondoka zake akaenda kwenye gari. Alipoingia ndani ya gari akashusha kioo akatutizama, ila macho yake 100% alikuwa kwa Mr. Chai. Da, huyu kaka ana huruma sana jamani. Kaka, umeenda hospitali lakini? Nilimuuliza yule kaka. Alikuwa akalegea vibaya mno. Yaani macho yake yalitosha kueleza ya kwamba alikuwa anaumwa. Yeah, don't worry. Nikizidiwa nitakwenda kupumzika. Please, kama unaniamini niachie tu biashara yako. Nitakuuzia na kukutunzia pesa yako. Akaniambia really? Nikamwambia ya, nenda ukapumzike. Hauko sawa. Nikanambia sawa, ubarikiwe mno dadangu, alisema huku akiinuka, lakini hakuwa kabisa na nguvu za miguu za kustahimili kubeba mwili wake. Sorry, please, naomba nikusindikize nyumbani kwako. Naona hautofika, hauko sawa. Akanambia usijali, nitakwenda na boda, endelea na biashara, alisema yule mkaka na kuinuka akaita boda. Boda alikuja akapanda. Nipe namba yako in case ukizidiwa, nitakuja kukuona, nilimwambia. Yule mkaka akatoa kisimu chake kidogo cha Tecno.
Yaani kimechoka vibaya mno. Yaani zile namba kwenye button hazionekani. Unafanya kukadilia tu. Akanipatia nikaandika namba yangu na yeye akanipa yake, huyo akaondoka. Safari yake ilikuwa ni uelekeo ule ule. Aliondoka nayo yule jamaa, yani mteja wangu. Nilibakia machozi yakinitoka. Sijui nilipatwa na kitu gani, ila nilimwonea huruma sana yule mkaka ambaye hata jina lake silijui. Nikabakia kuuza mpaka saa 6, kila kitu kimeshaisha. Moyo wangu ukawa unanisukuma kumjulia hali yule mkaka. Sijui ilikuwaje, lakini nikainua kasimu kangu na kupiga. Mara ti simu ishapokelewa. Ile kusema tu hello, nikasikia nini mjue. Please, kunywa dawa zako ili uwe sawa. Okay, nitakunywa but later. I feel like vomiting. Ndio, nitakunywa lakini baadaye, maana sasa hivi najisikia kutapika. Ilikuwa sauti ya kike ikiongea na Mr. Chai. Kwani yuko wapi huyo? Na yuko na nani huko? Nilijiuliza. Hello, hapo ndipo alipoitikia simu. Hello, unaendeleaje? Nilimuuliza. Akanambia I'm doing okay, za kwako? Ni nzuri tu jamani, nilikuwa na wasiwasi sana na wewe. Sorry, nani mwenzangu? Aliniuliza. Nikamwambia kwani kusave namba yangu? Akanambia it may be, but haikuja na jina. I'm sorry. Nikamwambia mimi ni mdada wa vitafunwa. Akanambia oh, nice to hear you again. Alisema huku sauti yake ikiwa inakwaruza sana. Hayuko sawa huyu mkaka, he is sick. Upo hospitali? Nilimuuliza. Oh yeah, basi niko sawa. Usiwe na wasiwasi, nitatoka soon. Oh, sawa jamani, nilikuwa nakujulia hali na kukwambia kuwa nimemaliza biashara na pesa yako, sijui niitume kwenye namba ipi. Akanambia no need, yaani usijali, the day nitakuja nitaikuta tu. Kaambia sawa, get well soon, ukiwa free utaniambia nije kukuona. Kanambia it's okay, karibu sana. Kwa hiyo kesho chai haitakuwepo? Akanambia itakuwepo, nitamtuma mtu aje kunichukulia chupa, then tomorrow morning ataileta hapo. Okay, bye. Nilimwaga Mr. Chai. Basi nikakata simu nikaendelea na mishe zangu. Nikapita dukani kuchukua unga huyo moja kwa moja nyumbani. Ile nafika tu nyumbani nikakuta madogo wanalia. Nini shida nyie? Nini kinawaliza? Wakaniambia amemkamata mama yuko polisi. Alijibu huyu mkubwa. What? Kwa kosa gani? Eti alikuwa anapigana na mlevi akamtoa jino. Mlevi? Mlevi yupi? Yaani nilipanic. Hata sisi hatumjui dada. I say, hapo hapo nikatoa vitu vyangu chini, safari ikageuka huyo moja kwa moja hadi polisi. Da, yani mimi nitapumzika mbinguni tu. Huyu madha ananitia kichaa. Ile nafika tu polisi, naingia ndani, nakutana na baba ameshikilia mdomo, anavuja damu huku mkononi kashika jino. Halo, nilivunja mbavu aisee. Yaani nilicheka mpaka nikajikojolea kidogo. Yaani hata ungekuwa ni wewe ndugu yangu, kwa muonekano ule baba yangu, aisee ungevunja mbavu. Kamzee kamekonda vibaya mno. Yaani kapo kama mjusi. Kalivyoniona tu hako mbio kuja kuniwao. Hako sitaki mimi unipake midamu yako. Ishia huko huko, nilimwambia. Yaani haina kuficha ficha, ni black and white. Nilimkataa yule mzee. Akanambia na mwanangu. Nikamwambia mwanako, ulikuwa wapi? Umetukimbia miaka yote hiyo. Sasa unaniita mtoto wako? Wewe mzee, hebu jiheshimu kabla sijakuvunjia heshima yako. Nilimwambia. Akanambia hapana mwanangu, haikuwa hivyo. Nikamuuliza, kwanza wewe ndo mlevi mwenyewe ambaye kapasuliwa na mama? Akanambia ndio, ndo mimi mwanangu. Yaani nilicheka aisee. Sasa sikia, futa kesi yako haraka. Nataka nirudi na mamangu nyumbani. Nilikasirika. Hiki kizee kimetutelekeza kikaenda kulisha mijimama huko. Saizi kimekonda kama moja ndo kimerudi. Oya, sicheki na wote, futa kesi. Akanambia sawa mwanangu. Huyo akarudi kwa afande, sijui aliongea nini. Nikashangaa mama huyu hapa analetwa. Ole wako nikuone tena nyumbani kwangu. Safari hii sitakung'oa jino la pili, ila nitatoa yote.
Utabaki na mapengo, alisema mama. Wacha yule afande aliyekuwa pale karibu avunje mbavu. Basi tukaita bajaji, tukapanda basi hao, tukaondoka zetu, tukimwacha mzee pale pale kituoni akishangaa shangaa tu. Yaani dada yenu mimi na nakonda na mengi. Jamani, ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii ya Billions of Love. Kwa nini hii story inaitwa Billions of Love? Tukutane hapo kesho tujue nini undani wa story hii na anataka kutuambia kitu gani, ni kipi ambacho kilichomo ndani ya huo mkasa wake. Basi niseme asante sana kwa kuichagua Light Simulizi. Asante kwa kunichagua mimi Binti Trishi. Tukutane hapo kesho. Love you so much.